Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubashala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Subiri kwanza.
Wewe unachoshinda kuongea huku mpaka uniweke.
Nisikilize vizuri bro. Wewe una shida gani bro? Na kwa nini unalewa asubuhi hii? Wewe hujui kwamba kuna watu wanakutegemea blaza? Shida ni nini?
Sikia. Sikia Mambwende, sikia. Mimi sio kama nalewa kwa furaha.
Kwa nini sasa unalewa?
Mimi bado nalewa, lakini moyoni nina machungu makubwa sana.
Blaza, unatakiwa usahau huyo ameshakufa, sahau. Wewe hutakiwi kulewa, angalia mambo ambayo yanafuata ya kijamii. Sasa unavolewa kuna watu wanakutegemea. There is this one among people waiting for you. Sasa nisikilize bwana. Dunia ni fupi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisema mimi kuna watu wananitegemea, mimi mwenyewe nilikuwa namtegemea shehe wangu Mkojani amekwenda. Sasa hivi naamua kuchagua maisha mengine, maisha yaendelee.
Na sisi wenyewe tu katika watu ambao tulikuwa tunategemea ni wewe na Mkojani. Ameondoka Mkojani, umebaki wewe. Wewe ndio tegemezi letu. Sasa tegemezi letu linakimbilia kwenye pombe asubuhi. How do you think? How did the problem to solve it?
No, kinachoniuma kwamba Mkojani ana njia kwa njia kama ni vampire. Tunakaa tunaongea kivampire wakati tushakaa sisi tulikuwa tumezoea kufanya maisha yetu, tumekuja na mambo mengi kufanya kisha kaondoka.
Sawa, shida ni moja. Shida ni moja bro. Come on, come on, come on. Huo ugomvi, huo ugomvi bro.
Ngoja akupe moja.
Mimi mwenyewe nishalewa, asubuhi yenyewe nishalewa. Sasa nalewa nini sasa? Sikiliza bro nikwambie.
Weta, weta, bia yangu hiyo, bia yangu hiyo.
Baki huko kusubiri usimletee. Tunagombana. Bro.
Bia yangu hiyo, bia yangu hiyo.
Bro, nisikilize bwana. Nakuomba tafadhali.
Kunywa pombe wewe, akili kai sawa.
I can't drink.
Kijiji ni kigumu hichi, wewe unajui chochote.
Sasa kina ugumu gani? Wewe unavyoona kijiji kina ugumu gani? Sikiliza bro nikwambie.
Ishakawa usiku hujui wewe. Shanyolewa wewe hujui. Tulia. Kuna vitu vinakaa hujui.
Sawa.
Okay, okay. Let me ingia kwenye pointi, umenitafutia nini? Na nani kakwambia mimi niko hapa ubandani?
Udugu wa Hanifa na Bwana Baruti mimi nina mashaka nao ufanyie uchunguzi. Mimi nina mashaka nao ufanyie uchunguzi. Haiwezekani Bwana Popa ukafuga mbuzi na simba banda moja toka dunia iumbwe, ndo kwanza safari hii wewe unafanya maajabu hayo. Sasa kesho na kesho kutwa lisije likatokea jambo ukasema mibuzi hajasema. Baruti na mkeo hawana udugu.
Baruti sio bwanangu.
Hanifa mke wangu, mbona sikuelewi? Unawezaje kuzungumza kuwa Baruti sio bwana wako? Unamaanisha nini hasa?
Mimi amna, ni ndoto tu mume wangu.
Tayari shemeji, nishamaliza.
Okay. Kwa shemeji, hivi uliwahi kuniambia kuwa wewe na mke wangu Hanifa udugu wenu ukoje?
Mimi na Danifa ni mtoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo.
Mtoto mama mkubwa kwa mama mdogo. Kwa hiyo mama yako ni yupi kati ya mama mkubwa na mama mdogo?
Mamangu mimi ni mdogo, mama yake Danifa ni mkubwa. Vipi, kwani dada hajakwambia shemeji?
Hapana. Hapana. Si kwa nia mbaya. Na si unajua sisi binadamu lazima tufahamiane kiundani zaidi. Kuna leo na kesho, si unajua? Kwa hiyo wala usijali kuhusu hilo.
Unajua udugu wenyewe tunajuana ukubwa na ukubwani. Unalifahamu hilo? Kwa hiyo wala usio na wasiwasi kabisa. Kuwa na amani.
Ah, samahani shemeji. Kwani wewe unahisije? Mimi na dada hatuna undugu?
Ah, mimi nakwambiaje, hiki kijiji ni kidogo. Kijiji hiki kama dunia, dunia ni ndogo, dunia ni fupi, dunia kama kijiji unavyoambiwa sasa hivi. So alioniambia ni babako mkwe kwamba wewe umelewa, uko hapa unalewa, ubandani unalewa. So mimi nikasema nikaongee na blaza kwa sababu hichi kitu ninachoenda kuongea naye ni very important personal VIP.
Okay. Ingia kwenye point, mimi sitaki malumbano sasa hivi.
Sawa bro.
Nimechagua maisha yangu na upande wangu, acha nitulie.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa nasemaje? Kwa swala la harusi yangu kila kitu kiko sawa. Yaani wenyewe wanasema kitu kizuri kinahitajika uteseke kwanza ili ndio upate mafanikio mazuri. Na namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa, wazazi wako already, everything is good good. So ninachokuomba wewe brother yangu, uwe upande wangu ili uweze kunisaidia ndoa ipite. Ndio hilo ambalo limenileta hapa my bro. So I want to beg you to coming together in my dressing table.
Unajielezea sana. Mimi nilishakusoma. Mimi jua zamani nilikuwa mwanasaikolojia. Mtu akiongea na mmoja naangalia mbele najua huyu ana nia gani.
Sawa sawa sawa.
Mwambwende, kuna kitu umekosea.
Kitu gani? Sawa, nimekosea, lakini kitu gani nichane?
Nakuchana hapo, nakuchana live hapa na mwenyewe usichanike.
Sawa.
Umesikia mdogo wangu?
Sawa.
Kwanza wewe inabidi uende kwenye ile familia ukaombe radhi. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Ukaombe radhi kwa vitendo ambacho ulichokifanya, kwa sababu kuna vitu vingi vimepita. Wewe kutokea huku nini, watu wamekaa wamepata shughuli zao nini, vitu kibao kwa ajili yako.
Sawa.
Ukifanya hivyo, mimi nitakuwa upande wako. Kwani mimi nani huyu sitaki Ambwende aoe?
Kweli.
Kile ukanibadilisha jina ukajiita wewe Monani.
Mosharifu.
Mimi nikajua Mosala.
Ah.
Kajua mimi bwana jamani nimeoa ukoo mmoja na mtu ambaye mtu maarufu, lakini kumbe ni Mwambwende.
Hapana. Hapana bwana shemeji. Umefika mbali sana. Na wala sikuwa na lengo baya kabisa. Ah, samahani sana kama nitakuwa nimekuuzi. Kwa hiyo we Baruti, mama yako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Swaumu.
Ambaye ni mdogo.
Ya, mamangu ni mdogo.
Okay. Na mke wangu Anifa, mama yake anaitwa nani?
Ah, mama mkubwa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sharifa.
Ah, sawa, mimi brother nimekuelewa na I'm so glad to hear that issue. So nitachokifanya kwa sasa hivi nitaenda kuomba radhi na ninavyoongea sasa hivi. Right now I'm living with ugaigai. Yani naacha ugaigai, sifanyi tena na sipo kwenye hilo swala.
Mwambwende, together tunawakilisha.
Yes bro. Thank you bro.
I'm very happy today kwa sababu kwanza nimeamua kwanza maisha yangu mapya.
Yeah. Yes.
Sule.
Sasa nikuombe tu.
Sikia, wewe nenda, wewe mimi niache hapa mpaka jioni.
Huko uingii.
Ukiona sijarudi nifuateni hapa hapa. Mimi kama nanga.
Huko uingii. Huko uingii, twende.
Hebu
Mimi nakupeleka ukweni kwako.
sasa taribu.
Sasa basi nikupeleke baharini.
Bali, mimi si ndo mtaalamu sasa hivi naishi ufukweni ufukweni kama kaa vile pembeni pembeni kwenye maji.
Utaenda kufa.
Acha. Wewe go, go.
Sasa huko usiingie bro.
Sijamaliza, nadaiwa hapo. Nadaiwa 300.
Asa. Sawa, haina shida.
Nadaiwa 300.
Ila usiongeze sasa bro.
Sawa, una 300 hapo ni?
Hapa 300.
Jamani, mapenzi yananitatiza oh. Jamani, mapenzi yananitatiza oh. Kulala siwezi, kulia siwezi, kulala siwezi, nayaona sumu. Jamani, mapenzi yananitatiza oh. Kulala siwezi, kuhema siwezi, kulia siwezi, nayaona Na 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 yao.
Bro, mke wangu.
Oh, mume wangu.
Naona mke wangu nakunja kunja nguo hapa.
Ah, nimetoka kufua, najifanyia usafi wangu.
Ila mke wangu, samahani kidogo.
Bila samahani mume wangu.
Nataka tuongee kati yangu mimi na wewe leo.
Sawa.
Mke wangu, hivi wewe na Baruti undugu wenu ukoje? Please, please, please. Naomba uniambie ukweli.
Maswali gani hayo unaniuliza? Baruti si ndugu yangu?
Nalijua hilo. Ukoje? Unajua mke wangu, tumeishi ndani ya miezi mitatu katika ndoa yetu. Hukuwahi kuniambia
Mume wangu, mbona ni muda mchache sana kukuelezea ndugu zangu wote. Ukoo wangu una ndugu zaidi ya watu 200. Nikutajie ndugu zangu wote? Eh? Mimi nakutajia pale anapotokea. Mfano Baruti huyu hapa.
Baruti ni mtoto nani yako?
Ni mtoto wa mamangu mdogo. Si nilikwambia?
Mama yako mdogo anaitwa nani?
Mume wangu, maswali gani hayo unaniuliza?
Anifa mke wangu, nakuuliza tena. Mama yako mdogo anaitwa nani?
Sijibu maswali ya kijinga. Kama umemchoka mdogo wangu tumfukuze.
Anifa! You know what I'm saying?
Ulishaanza hizi chokochoko muda mrefu, yani mimi sikuelewi. Ulianza tumchukue tumpeleke dukani, aharibu dukani pale, uanze kusema oh yule mtoto ni mwizi. Sasa hivi unaanza kuleta chokochoko nyingine. Oh sijui wa nani, sijui wewe ni una nini wewe? Mbona umegeuka una roho mbaya? Wewe ni mweupe lakini roho yako nyeusi. Hufanani na hivyo vitu. Tumfukuze Baruti ili uenjoy humu ndani. Maana unaona kama anakubana bana.
Mke wangu, mimi sikuwa na nia mbaya. Nafika mbali.
Sitaki, yani umeanza visa kidogo kidogo, umeanza visa kidogo kidogo, sasa hivi unataka kuletea lingine.
Lakini mke wangu niongee kistaarabu.
Kistaarabu nini? Unaniuliza ndugu zangu ili weje? Unataka nikuorozeshee ndugu zangu wote 200, nianze kuambia huyu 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 mpaka nifike 200 leo. Haya tuwalete hapa ndani wote wakae humu 200 humu ndani wanatosha. Wewe una roho mbaya, una kisilani, hutaki ndugu zangu.
Sawa, lakini mimi sikuwa na lengo mbaya, naomba nielewe.
Sitaki.
Mimi sina nia mbaya mke wangu.
Baruti! Baruti! Wa Baruti!
Anifa.
Baruti! Baruti! Naomba ukachukue kila kilicho cha kwako uondoke nyumbani kwangu. Maana naona toka umekuja ndoa yangu imekuwa na dosari. Baba, kachukue kila kilicho chako uondoke.
Ndugu yangu kiukweli, of course I'm very thank you for all ambao wamedonate kwenye swala langu la shughuli, na kiukweli kwa upande wa ukweni hakuna shida. Hakuna kipingamizi, no obstacle. There is no obstacle in those in his family. Namshukuru Mungu kiukweli. Nafurahi kiukweli, nafurahi na kila kitu kinaenda sawa. Yes.
Unajua maisha haya kama shilingi.
Ndio.
Kuna bichwa na mwenge.
Na mwenge.
Ila wewe umeangalia sehemu hii kwenye bichwa.
Kichwa.
Sawa, wewe unataka kuoa. Wazazi wamekubali hilo swala lako. Mimi nimekupokea wewe. Sijampokea wewe unataka kumuoa. Sikujui ndewe wala sikio.
Sijakuelewa hapo, ndio wala sikio maana yake.
Mimi wewe sikujui ulipozaliwa wala ulipokulia. Nimekuokota hivyo hivyo uzimani, nimepata mtoto wa ukubwani.
Mibuzi bwana. Sasa mimi simekwambia mimi nimetokea Tabata.
Sawa. Maana watoto wa huko nyie watoto wa mjini mkishaanza kufuga fuga nywele zenu juu kama ulumba, hiyo tisa. Mkishakuwa mna vipuli, watu wa kijijini nyie mnaona washamba kabisa. Kama hatuelewi vile.
Ah.
Unataka kuoa, mimi sikukatazi.
Yes. Ndio.
We ndugu yangu sasa hivi familia moja.
Yes.
Huyo mke wako unaenda kuishi naye wapi?
Ho. Mibuzi bwana wewe. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa hujui. In need of course of a family in need, kwamba mimi Mambwende si nimeoa na ninapokaa hapa najulikana, nakaa kwa bwana Mibuzi. Mimi niko radhi nitalala hata chini. So umeelewa? Outside in trick. Nitalala hata chini because nioe ili nitoke na swala la ubachela, because yule mtoto he need to live with me no matter how the obstacle of what.
Unachotaka kukitafuta. Mambwende wewe huna adabu. Mambwende wewe mshenzi. Mtoto wa mtu zamana, sio mke wa mtu. Kushamuoa huyo, umefanya kitu chochote cha ajabu, mimi na wewe tutaonekana letu hili
Moja. Dada samani, unajua ninashindwa kuelewa. Kama kuna tatizo lolote nimefanya basi niambie dada yangu, nijue hapa nimekosea.
Baba, hutakiwi hapa, shemeji yako hakutaki, anataka uondoke. Uelewi kitu gani? Wewe unaharibu vitu vya watu, una mbanabana humu ndani, hana raha na mke wake kwa sababu yako wewe. Kafanyie mziki huko kweli, sio hapa. Hutakiwi. Yes, anataka nibaki peke yangu. Ili ni mbana, yani ili tu enjoy sasa. Na aje tu enjoy. Wewe kachukua vitu vyako toka nje. Ndani kwangu sikutaki Baruti.
Mke wangu Hanifa.
Ondoka.
Lakini sikuwa na nia mbaya mimi, ni mazungumzo tu ya tunaongea kawaida. Kwani shida nini mke wangu?
Mazungumzo hayo mazungumzo gani yasiyoeleweka? Maana akika hapa anakubana. Huwezi kukaa na mimi vizuri. Aondoke. Baruti nachukua vitu vyako, ondoka.
Shemeji, acha tu niondoke. Acha niondoke shemeji. Kwa sababu ninavyoona mwisho wa siku nitazidi kuongeza matatizo kwenye ndoa yenu. Na sio kitu kizuri. Wacha niondoke nyie muone amani.
Lakini mimi sina nia mbaya shemeji yangu.
Baruti, ondoka. Ondoka Baruti. Mimi sitaki matatizo ndani kwangu. Sina raha na ndoa yangu Baruti. Naomba uondoke ili niishi vizuri na mume wangu. Wewe ndo unaleta matatizo ndani kwangu. Baruti, ondoka. Mimi nimechoka. Ondoka Baruti.
Sijui umeelewa vizuri?
Yes.
Mimi sitaki unitafutie matatizo.
Mibuzi, nisikilize vizuri, listen me very careful. Maana yangu ni kwamba yule binti si ananipenda mimi, kwani anakupenda wewe? Yule binti kama ataendelea kuishi na mimi, hakuna tatizo litakompata. Matatizo mengine labda mnayaumba nyinyi wanadamu, lakini kama tatizo likimpata ni la kawaida tu, social environment. Sasa social environment mimi nitahusiana na nini? Kuanguka, kumpeleka hospitali, anaumwa malaria, kaumwa nini? That is not about me.
Una kazi. Yaani usilichume janga ukakosa wa kula nayo. Sijui umeelewa vizuri? Kila mchuma janga hula na ndugu zake. Lakini wewe kuna majanga unataka kuchuma ule na mimi jirani yako. Maana mimi wewe sio ndugu yako. Wewe mimi jirani yako. Sasa naona sasa unataka kuanzisha mambo hapa, baadaye atakuja kutushinda. Mimi nitakuja na unga wangu nusu na vidagaa vyangu vile vitatu. Wewe na mkeo utataka kukaa katika ugali huo huo mdogo dogo. Eh?
Sasa wewe Mibuzi, wewe kwa akili haraka haraka ule mke wangu anaweza kamaliza ugali robo. Yule mke wangu sio mpenzi wa kula. In short, mimi na yeye hatupendi sana kula. Yule anataka ni kuishi na mimi na sio swala la kula. Swala la kula sio shida zake. It's not about that issue.
Basi nimekuelewa. Ndoa ipite, mie nimelizia, lakini nitafanya kitu kimoja tu. Mazali nyie sio wapenzi wa kula. Nitanunua unga wangu robo na kidagaa changu nimeshika mkononi. Sawa. Mimi nitakuwa naishi na vimungwi, maana vimungwi wa awali.
Hanifa mke wangu. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea. Lakini kama ukijua nafanya yote. Tatizo sio mimi Popa. Tatizo moyo. Moyo ndo sababisha mpaka leo hii nalia hapa nikitoka machozi kwa ajili yako Hanifa. Naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe mama, nisamehe. Hebu ona nalia hivi. Sio kama nalia kama kuna msiba au kuna chochote kile, hapana. Nalia kwa sababu ya mapenzi tu kwako Hanifa. Nisamehe mama, nisamehe mke wangu, nisamehe. Nisamehe Hanifa.
Nimekusamehe.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma. Rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse